Nilikuwa nataka kuwa huru, nikaiwekea familia yangu yote madawa ya kulevya. Kila mtu akalala usingizi mzito. Nikaingia chumbani kwa dadangu kuhakikisha kama amelala. Nikawaburuza watu wote hadi kwenye toroli, nikawapeleka kwenye gari. Nikaendesha gari hadi porini, nikawatupia kwenye bonge moja la shimo. Niliwatupia kwenye handaki ambayo nililiona nikiwa nazurura porini. Hilo handaki limejificha katikati ya pori. Kesho yake dadangu alikuwa wa kwanza kuzinduka. Aliangalia mazingira, akajikuta yuko shimoni, akashtuka. Baba, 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 tuko wapi? Baba aliamka, akajikuta yuko shimoni akapagawa. Mama akagundua kuna kitu hakiko sawa. John yuko wapi? Nikachukua simu za wazazi wangu nikakanseli mipango yote waliokuwa nayo. Nikachukua gari la mshua nikaenda nalo hadi kwenye mashine ya ATM. Nikachomeka kadi nikaingiza password ya baba. Alikuwa na salio la dola 750,000. Nilifurahi sana. Nikapanga kuishi peke yangu kwa muda mrefu. Nikaamua kutoa dola 300,000. Niliamini sheria ya kwanza ya kuwa mtu mzima ni kuwa na ujasiri wa kutumia pesa. Nilitumia pesa nyingi sana kununua kuku wa kukaanga pamoja na baga. Wakati naendelea kula chakula, rafiki wa mamangu alikuja akagonga mlango. Alipiga simu ya mamangu iliita bila kupokelewa, akaja hapa nyumbani kujua nini kinaendelea. Nikamdanganya rafiki wa mamangu nikamwambia, wameenda kumtembelea babu, amelazwa hospitali. Nilimwambia familia nzima imesafiri kwenda mkoani kwa ajili ya kumuuguza babu. Nilimwambia wazazi wangu pamoja na dadangu waliondoka usiku wa manane kwa ajili ya kurudi kijijini. Wameniacha nyumbani peke yangu kwa sababu nina mechi ya tennis wiki ijayo. Mara ya kwanza alionyesha kuto kuniamini, lakini akaamua tu aondoke hivyo hivyo kishingo upande. Rafiki yake mama alipoondoka nikakumbuka kwamba familia yangu haijala siku nzima. Nikachukua kuku wa kukaanga pamoja na maji nikawapelekea porini. Wazazi wangu waliponiona walifarijika sana. Oh, asante Mungu, mwanangu uko sawa? Mwanangu haujaumia, nyumba iko salama. Wazazi walijua kuwa nimefanikiwa kutoroka majambazi ndio maana niko hapa. Wakanishauri niwapigie simu polisi. Walishangaa kuona nimewatupia chakula kwa kono langu la kulia. No, mwanangu unafanya nini? Nikawatupia chupa za maji. Wakaelewa kuwa mimi ndo niliyewatupa kwenye hili shimo. Nikifanikiwa kutoka hapa nitakukomesha. Nitakunyoosha. Kalete ngazi sasa hivi. Usimfoke mtoto. Mshua alipokuwa anafoka niligeuza nikaondoka. Wakaanza kupambana kujiokoa. Wote watatu wakabebana mabegani. Mikono ya dadangu ilishindwa kufika juu. Walipambana sana lakini walishindwa. Kwa bahati mbaya mvua kubwa ikaanza kunyesha. Kesho yake asubuhi niliwaletea nguo kwa ajili ya kubadilisha, nikazitupa kwenye shimo bila kuongea chochote. Nikaanza kuishi na rafiki yangu wa karibu nyumbani. Kila siku tukawa tunakunywa tunachokitaka, tunakula tunachokitaka, tulicheza michezo yote. Niliamini kuwa haya ndo maisha ya utu uzima. Hakuna usimamizi wa wazazi wala hakuna kufanya mitihani. Sikupeleka chakula kwa siku kadhaa. Mama yangu alikuwa na njaa sana, akaanza kula maganda ya ndizi. Rafiki yangu akasema anataka kurudi kwao. Kabla hajaondoka nikampa bunda la pesa. Hiki ni nini? Pesa. Najua hizi ni pesa, ila za nini? Ni pesa kwa ajili yako rafiki yangu, nunua kitu chochote unachokitaka. Niliwasikia wazazi wangu wanasema kuwa huwa wanatumia pesa ili kuimarisha urafiki wao. Baada ya kumsindikiza rafiki yangu nilirudi nyumbani nikiwa na furaha. Nikakuta rafiki wa mama amepaki gari yake nje ya nyumba. Nilimkaribisha hadi ndani. Nikampa huduma zote anazohitaji kiutu uzima utu uzima. Alipokuwa amekaa sebuleni, aligundua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Sebule ilikuwa chafu sana. Ni kama kuna majambazi walivamia afu kuna kitu wakawa wanakitafuta. Rafiki yake mama hakuamini kama mamangu anaweza akaenda kijijini kwa siku zote hizi bila kumpa taarifa yoyote. Nilimwomba rafiki yake mama alale hapa, arudi kwake kesho asubuhi. Maneno yangu yalisababisha panic. Akasogea mbali na mimi, akampigia simu mamangu. Akasikia simu ya mama inaita chumbani. Mama alisahau simu yake chumbani. Akarudi nyuma kwa hofu. Akaanza kutembea kwa tahadhari akiwa anaogopa naweza nikamdhuru muda wote. Akatoka nje ya nyumba, akakimbia. Kupitia dirishani nilimwona akiingia kwenye gari yake na kuondoka kwa spidi ya ajabu. Je, wazazi wa John watafanikiwa kutoka salama kwenye lile shimo? Itaendelea. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono. Hizo story zote zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangii cha kufanya. Naomba toa maoni yako hapo chini, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. Pia niambie ni movie gani nyingine ungependa nitafsiri kwa Kiswahili, nami nitapita nao bila kuiku, bila hiana, bila ndendele. Na muombea huyo aliyekuashia wifi asibadilishe password za wifi ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako isiishe chaji, dumu na chaji muda mrefu.